Mnamuona mtoto? After mimi ndio atakuwa mtawala wa hiki kijiji. Sawa?
Sawa mkuu.
Igwe. Vipi braza, mbona hutaki tena kurudi nyumbani?
Ni historia ndefu sana ambayo hata mimi nikakwambia sidhani kama utashika, maana ni kitambo sana. Na vipi kuhusu utawala wa Joki huko kijijini?
Utawala wa Joki ni mbaya sana, anaua watu ovyo ovyo, anaua watu wenye ni wajawazito, yaani anawaua watu.
Nilijua tu lazima Joki afanye hivyo, kwa sababu hata mimi alikuwa ananitafuta mimi nami aniue hapo kijijini, ndio maana nikanusurika mimi nikakimbia huku porini, na sidhani kama nitarudi tena kijijini, sidhani. Mimi niko huku tu.
Ni sawa.
Nakula nzige, nikipata kama ni nyama na nani na chinja tayari nakula. Hata sasa hapa na chonga chonga hizi nani vijiti, basi nikatege tege.
Ni sawa. Nilikuwa nimekuletea chakula kidogo pale.
Oh, chakula?
Eh.
Sawa.
Sawa, naenda kuchukua basi.
Ah, ni sawa.
Basi shika kidogo uweze kula, alafu mimi narudi nyumbani.
Asante sana, nakushukuru sana. Mungu akubariki.
Ni sawa. Sawa.
Haya.
Eh.
Tutakutana.
Sawa.
Haya.
Azam.
Kwambia mimi ndo Joki na lazima nitakukamata tu. Ona sasa nimekukamata. Mchukueni huyu mumweke ndani.
Sawa mkuu.
Igwe, Igwe. Yuko wapi huyu kijana?
Kwani kuna nini mkuu?
Umemweka wapi kijana?
Hayupo mkuu.
Hayupo mkuu. Aje hapa mara moja huyo kijana. Tokeni! Tokeni! Tokeni!
Mbona mtoto wa chifu simuoni kijijini? Aenda wapi?
Aliondoka miaka iliyopita, maana kule ilikuwa Joki na watu ovyo ovyo. Sasa hii alienda kutafuta maisha kivyake.
Sasa itakuwaje pale kijijini? Maanake wao ndio walikuwa wanaongoza vizuri pale kijijini.
Ni hivyo tayari, maana hata sijui itakuwaje.
Ye watoto, mmemwona mtoto wa Chifu Mazinge hapa?
Hapana, si wenyewe mtoto wa Zinga hatujui.
Kumbe bado wanamtafuta mtoto wa Chifu Mazinge.
Ndio wanamtafuta, maana wako naye ishi sana, wanamtaka tena.
Sasa hayo sio yetu, twende.
Sawa, tuondoke.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Tumepeleka kabisa mpaka pale ndani.
Sielewi kabisa, sijui ameenda wapi.
Sasa ule mkuu atatuambia nini?
Mimi na wazo. Twende paka nyumbani kamwambie kuwa hatujamuona.
Twende basi.
Twende.
Dadi. Dadi. Dadi.
Edi.
Naam baba.
Edi.
Naam baba.
Heshima yako mkuu. Mmempata?
Tumemkosa mkuu.
Tumemkosa mkuu. Shit!
Kweli huu utawala wa Joki hapa kijijini.
Ah, siko nao sawa utawala wa Joki. Kwani unaonaje?
Mimi sioni sawa kabisa.
Pia kwangu niko hivyo tu.
Yule mtoto wa chifu nimemwona huko chini huko.
Mtoto wa chifu?
Ndio.
Umemuona wapi?
Huko chini huko kwenye msitu.
Acha! Sio mnanifukuza. Maana kutoka mwanzo mlinikimbiza sana, mkanishika, lakini nashukuru Mungu nilijikuta tu nimetoka. Sasa hii nimemwona mmekuja tena. Vipi, kwani mna shida gani?
Sisi leo tumekuja kwa uzuri, ila hatukuja kwa ubaya.
Mmekuja kwa uzuri? Vipi, mbona kama sielewi?
Sisi tulikuja kwa uzuri, maana tumechoshwa na utawala wa Joki.
Oh. Sawa. Lakini kwani Joki anaongezaje kijijini? Ni sawa, nimewaelewa vijana wangu. Kwa hiyo mko tayari kuwa na mimi?
Tayari kuwa na wewe.
Tuko tayari kuwa na wewe.
Oh. Kwa hiyo tutashirikiana.
Tutashirikiana vizuri sana.
Tutashirikiana tena sana.
Na tutashirikiana kumwangamiza Joki.
Yeah.
Sana.
Ni sawa. Kama mko tayari, nitampea nguvu.
Hakuna shida.
Hakuna shida mkuu.
Nitampea nguvu kama kinga ili muweze kwenda kupambana na Joki. Mnaweza mkapiga magoti.
Mwanangu, nenda kwa wanakijiji, nafsi zinakulilia sana. Naomba uende ukaokoe kijiji chako.
Sawa, nimekusikia baba.
Nakuomba mwanangu.
Nitafanya kila kitu ambacho wewe unataka, na niko huku kwa ajili yako.
Hakikisha unafanya hivyo mwanangu, maana wewe ndio mtu ambaye nakutegemea sana.
Sawa, nimekusikia na ndo naenda hivi. Mnaweza mkainuka na tunaweza tukaenda.
Mkuu, nimekuletea zawadi yako.
Sawa, yuko wapi?
Yaani uliona kabisa sitakushika kijana. Hapa ndo umefika kwenye nyumba yangu kabisa. Na nitakutawala kama ilivyowezekana.
Mkamateni huyo. Joki, uliona kwa mimi sitakushika vizuri? Ona sasa, mimi ndo nimekushika. Unatawala vibaya, unanyanyaswa na kijiji. Mchukue nini nayo? Piga ngoma ita wanakijiji.
Awe mama eh, awe mama ono kwiza eh. Awe mama oh, awe baba eh, awe mama.
Wanakijiji, hii ndo siku sahihi ambayo ilikuwa nitarajia sana. Mtawala Joki ametawala vibaya kijijini, ameua watu, nimenusurika na wamelipa dogo, lakini huyu mtoto ndo amenisaidia akanitoa hapa mahali. Wanakijiji, nampa hongera zenu, na mimi nilikuwa nitaenda kijijini, lakini utawala ilikuwa niko na mtu lazima nimpe utawala, mimi nitatoka. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nataka, utawala atatawala huyu mtoto. Ndio maana Joki tayari ameshakufa. Joki tumemuua na tayari hayuko kwenye tayari hii kwenye hii dunia. Kwa hiyo utawala tutampatia huyu na ataendeleza kijiji. Umenielewa?
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Na mko sawa naye?